Maana maandiko inasema hivi, mtazamaji wangu mahali popote ulipo, kwenye kitabu cha Isaya 41 na mstari ule wa 8, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua. Unajua Mungu anapokuchagua huwa hataki upitie mateso na mahangaiko katika maisha yako. Anasema nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Oh my God, nataka niongee na mtu leo ambaye ukiangalia mbele na nyuma unaona ni kama marafiki walikuacha. Hauna rafiki tena wa kumwendea, hauna rafiki tena wa kuongea naye. Katika jina la Yesu Kristo, nimekuja leo nikuambie ya kwamba Jehova ako na uwezo wa kutenganisha wewe na kila laana, kila shida na mateso, ili akuweze kuwa rafiki yako. Na anasema wewe rafiki yangu niliyekuchagua. Wewe unayeteseka, Bwana amekuchagua siku ya leo. Ushangaike, usilie, ushangaike, usiteseke. Sikia ti sauti hii naongea na wewe leo ya kwamba Mungu anaweza akakuondolea kilio chako, ya kwamba Mungu anaweza akakuondolea mateso yako, ya kwamba Mungu anaweza akavunja hiyo laana, akaondoa hiyo mikosi na maisha yako yakabaki yenye baraka na neema. Na ndio maana nikiwa hapa mlimani tu, niko hapa tu na sitoki, nimesema mpaka niombe na wewe, mpaka niongee na wewe. Angalia anga yako, niingie niangalie ya kwamba wewe, hiyo shida inayokutesa, hiyo maisha unapitia, nani aliyekubadilisha maisha yako? Nani aliyeroga maisha yako? Nani huyo aliongea kinyume chako? Kabla niondoke hapa mlimani, hapa ni mahali ambapo ninakuombea, ninakuitishia vitu vyako, nakuitishia baraka zako, nakuitishia neema ya Mungu juu ya maisha.